Pamoja na jitihada zinazochukuliwa na wadau na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kupambana na maradhi yasiyoambukiza, ila bado maradhi haya yanaendelea kukithiri na kuathiri jamii kwa kiwango cha kutisha. Jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza hapa Zanzibar, yani ZNCDA, inajaribu kuelimisha watu kwa nguvu na juhudi zao zote ili kuhakikisha na kujiridhisha kwamba jamii inakuwa na uelewa wa kutosha juu ya maradhi haya. Jumuiya hii sasa inajaribu kufika kwa wananchi wenyewe kwa kutumia serikali za shehia, ambapo wanawapata wananchi moja kwa moja. Shehia ya Kwamtipura, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini na Magharibi, wamefanikiwa kupata ujumbe huu wa kupatiwa elimu hii. Mapema sheha wa shehia hii anawakaribisha wataalamu hawa ili watumie fursa yao vyema ya kuelimisha wanajamii wa shehia hiyo waliojitokeza katika mkutano huu.
Yote yanaweza yakampata. Kwa hivyo tujue namna gani, tujue vya kuishi na utaratibu gani mzima tuende. Kwa hivyo tunao wataalamu wetu hapa wamekuja, madokta kuja kutupa hiyo taaluma ili tuichukue tukawape na wenzetu katika mitaa yetu. Kwa vile muda umekwenda, nadhani mimi nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu wahusika washafika. Niwakaribishe hapa katika sherehe yetu kwa Mtipura, niwaombe tusikilize kwa makini watakayozungumza, na kama kutakuwa na muda wa kutoa masuala ya kuuliza au kuchangia chochote, basi tuwe tayari kufanya hayo masuala yetu.
Haji Hamis Fundi ni meneja wa jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza hapa Zanzibar, yani ZNCDA. Anatoa ufafanuzi juu ya majukumu yao ya kila siku katika mapambano haya.
Kubwa tunayofanya ni kuwashajihisha wananchi kuhusu maradhi yasiyoambukiza. Unajua sasa hivi maradhi yasiyoambukiza ni mengi kuliko hata hiyo COVID, lakini kwa bahati COVID imepata kutangazwa sana, kwa hivyo watu wengi wanajua kwamba COVID. Hapa kwa tuliokuwepo, naamini mimi kama tukuwatumia ama moja ana sukari au ana presha. Kama hana presha, ana mgonjwa wake alikuwa kapata presha ilikuwa kubwa na mwisho ikapelekea ugonjwa wa kiharusi. Hayo mambo tunayaona, na vile vile tunawaona watu ambao sukari imewafanya kwamba hawaoni, na wengine pia wameshapoteza baadhi ya viungo kama vile miguu. Sasa hivi mwezi ujao tuko katika kuadhimisha siku ya kisukari duniani. Kwa hivyo sisi kama jumuiya huwa tunapita baadhi ya shehia, kwa kweli hatuzimalizi shehia nyingi, lakini kwa ile iliyobahatika ndio huja na wataalamu kutoa uelewa kuhusu maradhi ya kisukari. Sasa ningeomba tu uzuri wa mkutano huu kwamba watu wajitokeze kuuliza, kwa sababu inawezekana mambo mengine yatayoelezewa hapa ukaona kama kwamba haielekei, kwamba maana inawezekana mtaalamu akasema tusinywe soda, hapo atasema leo watu wengi tupunguze unywaji wa soda au vile vile vitu vya utamu kwa watoto na watu wazima. Kwa hivyo ningeomba tusiwe mwezeshaji, isipokuwa nimkaribishe Bwana Omar ambaye anatoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar ili atupe elimu kuhusu maradhi ya kisukari. Asante.
Mara baada ya ukaribisho na taarifa kutoka kwa Haji Fundi, ndipo meneja wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza hapa Zanzibar, Omar Abdallah Ali, anatumia muda wa kutosha kutoa taaluma hii.
Tunapozungumza maradhi yasiyoambukiza ni nini? Maradhi yasiyoambukiza ni yale ambayo kwa kawaida hayaambukiziki kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, na kwa vile hayaambukiziki ndio maana hatuyaogopi, na ndio maana sasa hivi maradhi haya yasiyoambukiza yamekuwa ndiyo sababu kubwa ya kuugua kwetu na sababu kubwa ya vifo vyetu, na mengi yao yanakuwa yananyamaza kimya, hayasemi, yanakuibukia tu wewe dakika za mwisho, unaona unamkuta mtu kaanguka nyumbani kafa, kaanguka ghafla, tunabaki tusema yule kapigwa, yule kafanywa hivi, kumbe maskini alikuwa anatembea na maradhi haya yasiyoambukiza bila yeye mwenyewe kujitambua. Sasa ni yepi hayo? Tutataja baadhi, alafu tutakuja katika ile swala letu la kisukari. Miongoni mwa maradhi yasiyoambukiza ambayo sasa hivi ni yanatisha na yanaongoza kwa vifo na wagonjwa Ni maradhi ya sindikizo la damu, au kwa jina jingine tunaita pressure. Wengine wanaweza kusema maradhi ya moyo. Haya sasa hivi ndio yanaongoza hapa Zanzibar. Na ukiangalia katika wagonjwa 10 wanaolazwa hospitali, basi ujue mgonjwa mmoja ni wa sindikizo la damu. Na katika watu 10 wanaokufa pale hospitali kwa siku, basi mgonjwa mmoja ni wa sindikizo la damu. Na mara nyingi hii sindikizo la damu haisemi au dalili na ishara zake hazijitokezi. Ukisikia mtu kaanguka katoka vipofu kafa, basi ujue sababu kubwa si kama katolewa au ana uchawi kafanyiwa au chochote. Sababu kubwa inakuwa ni sindikizo la damu. Na sasa hivi tumeshuhudia hilo sana. Mtu anakwenda na shughuli zake, umesikia tukaanguka, kapoteza fahamu, kafa. Kaanguka katoka vipofu, kafa. Hii inakuwa ni sababu kubwa ya sindikizo la damu, au watu wa mitaani wanaita kiharusi, au wengine wanaita mdudu, wengine wanaita kupooza, wengine wanaita degedege. Hiyo ndio sababu kubwa. Na sasa hivi huwezi kwenda nyumba 10 usikutie mtu mmoja kapooza, na ile aidha inakukangusha mkono, mguu, mdomo huwezi kusema. Na wale wanaompata moja kwa moja inaanguka natoka vipofu na safari tayari. Na kwa sababu zile dalili na ishara ya maradhi haya hayasemi, ananyamaza kimya maradhi. Una presha 220 kwenye 130 au 140, wala hupati kuumwa na kichwa, shughuli zako unakwenda, ala hakwambi chochote, yamenyamaza. Na ndio maana yanatuondosha sana bila watu kuelewa. Kwa hivyo hili ni tatizo moja kubwa sana. Tatizo jingine kubwa sana ambalo nalo linatusumbua, ambalo hili ndio tunaliongelea, ni swala zima la ugonjwa wa kisukari. Miaka 10 iliyopita nyuma au 20 iliyopita nyuma, magonjwa ya kisukari tulisema ni magonjwa ya matajiri. Si maskini tatu tumejivua, sasa tulikuwa hatumo. Hata ukimkuta mtu ana sukari basi ni miongoni mwa matajiri au mwengine wa kipato. Lakini sasa hivi amegeuka. Matajiri hawaugui sana kisukari kuliko sie wanyonge. Tutaulizana kwa sababu gani? Pengine sababu hata mitaani tunaelewa kwa nini sasa hivi maradhi ya kisukari yamekuwa mengi kwetu sisi kuliko hata wale matajiri. Kwa nini watu wengi sasa hivi utamkuta mtu kapoteza mguu, kakatwa mguu, ana vidonda havipoi? Kwa nini? Kwa nini iwe sana kwa wanyonge kuliko wale ambao wana kipato? Tutaulizana baadaye. Hili ni la pili, na tumeshuhudia sasa hivi kama wale wanaokwenda Mnazi Mmoja hospitali kuwatembelea wagonjwa. Kuna doli sasa hivi doli ya chini, ukienda uli nzima, nusu yao, nusu na robo ya hao wana vidonda na wengine wamekatwa miguu. Ni nini? Kisukari. Ukienda ghorofa ya juu ya wanawake juu kule, utakuta pale karibu kila siku mbili tatu mtu anapotezwa mguu, anakatwa mguu, au ana donda lilokuwa halina mpango wa kupoa leo wala kesho. Tutaambizana nini sababu zake na nini vichocheo vyake. Hili ni janga nyingine kubwa ambalo linatuondosha maradhi yetu. Tatizo jingine kubwa ambalo nalo linasumbua hasa akina mama zetu na hata baba zetu ni ugonjwa wa saratani au kensa. Sasa hivi nalo limekuwa nalo ni tatizo jingine la aina yake. Na saratani zinazotusumbua sana ni zipi? Saratani ya matiti kwa mama zetu kwa zaidi ya 95%, saratani ya tezi dume kwa wanaume, na saratani ya mlango wa kizazi au ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Ziko saratani nyingi, lakini hizi ndio zinazotuondosha kwa wingi. Hayo ni maradhi matatu makubwa niliyotaja yasiyoambukiza. Yako mengi, lakini nimesema nianze haya matatu kwa sababu tuende katika le moja kubwa ambalo tulilozungumza. Tumesema maradhi makubwa ya saratani ni maradhi ya shinikizo la damu, kisukari, maradhi ya saratani. Yako mengine mengi, maradhi njia sugu, njia ya hewa, kuna suala zima la ugonjwa wa akili, kuna kuoza kwa meno, yote hayo ni maradhi yasiyoambukiza. Lakini tunazungumza haya matatu kwa nini? Tunaongea haya matatu kwa sababu ndiyo yanayoongoza katika vifo, yanayoongoza katika kulazwa, yanayoongoza. Ukishapata maradhi haya unakuwa na ulemavu wa kudumu. Maanake ukishapata kiharusi, ukishapoza migono, mguu na mkono, na maana wewe unabidi uhudumikiwe.
Na kuna wagonjwa wengine utamkuta amegonjwa miaka 7, 8, 10, yuko ndani anahudumiwa tu, hawezi hata kutoka nje. Ndio maana tukasema tuogelee, na kwa sababu ni tatizo kubwa. Tunakimbia sana, watu wanasikia COVID, sawa, COVID inatangazwa sana, lakini ukiangalia hapa Zanzibar wagonjwa wangapi wamekufa kwa COVID na wagonjwa wangapi wamekufa kwa pressure? Labda hivi karibuni ndani ya miezi mitatu minne tu hii, wangapi tumeshasikia wameanguka wamekufa? Tumeshasikia wengi tu wameanguka tu, yani mtu kalala usiku, asubuhi tunatangaziwa kafa. Kwa hivyo hiyo ni shinikizo la damu. Sasa tunapokuja kuuliza sasa nini ugonjwa wa kisukari, tuulize kwenye topic yetu moja tu. Haya mambo mengine kwa masuala mtaniambia. Nini ugonjwa wa kisukari? Unatokea vipi? Ugonjwa wa kisukari ni ile hali ambayo mtu katika damu yake inakuwa sukari nyingi zaidi ya kile kiwango kinachotakiwa. Kuna ile ya kawaida, ukienda ukipima sukari wajawazito, nafikiri mnafahamu wengi, wakina mama zetu wengi, kwa sababu mara nyingi wao wanaenda kisukari, unaambia sukari yako ya kawaida 5, lakini sukari ikipindukia 7, ikiwa hujala, ile kipimo cha 7 minimal kwa hospitali, ikiwa hujala, na hujala wenyewe ni masaa 8, yani kama utakaa sasa hivi ukaenda asubuhi, kesho asubuhi kwa hujala, hiyo ukipimwa ikionekana nambari 7 katika vile vipimo vya hospitali, basi hapo utasema huyo una sukari. Lakini ikiwa umekula kama sasa hivi watu wengi wamekula sasa hivi, ukipima kidogo tunayo tunasogeza, kwa sababu umekula vyakula, sukari inakuwa inapanda. Kipimo chake tunakipeleka mpaka 11, bado tunasema huyu huna sukari. Ikipindukia hapo inakuwa unakuwa na ugonjwa wa sukari. Na kinachosababisha kikubwa, Mwenyezi Mungu katuumba na viungo wetu, tuna tumbo tu, tunaona tumbo tu, lakini ndani ya tumbo likifunguliwa humo, wale wanaochinja kuku wanajua, au wanaochinja ng'ombe wanajua. Utakuta maini, utakuta chango, utakuta humo ndani mapafu, figo, kongosho, utakuta vitu vingi humo, na vyote vina kazi yake Mwenyezi Mungu kavitengeneza. Sasa hili kuna ishu la linaitwa kongosho, hili linashindwa kuzalisha hizi chembe chembe ambazo tunaziita insulin, ambazo hizi ndio zinaweka ule usawa wa sukari katika mwili wako. Kila sana sukari unatengeneza, unaweka sawa, unapunguza, unaweka sawa. Sasa likishindwa kufanya kazi hili, ndio sukari inaongezeka. Kwenye utaalamu wanasema tule sana sana mboga mboga na tulivyolelewa na matunda. Matunda sasa hivi ndio mjini tushamaliza. Kwa hivyo vimekuwa vichocheo vimeongezeka kwetu. Sasa sisi tunataka tujue nini? Kwetu sisi tujue dalili na ishara za ugonjwa wa kisukari. Tukizijua hizo, utapata kujua wewe, utapata kujua na yule aliyo karibu yako. Nazo ni zipi? Ukiwa na ugonjwa wa sukari, mara nyingi unakuwa na kiu sana, kiu ambayo haikatishwi na kunywa maji. Kwa sababu ukiwa na kiu ukiletwa glasi moja tu basi au moja na nusu tayari umeshatosheka. Lakini ukiwa na sukari utakunywa glasi moja na nusu, na ukikaa kidogo unaona kiu yako bado haijaondoka. Utapumzika tu kidogo, lakini utataka tena kunywa maji. Na inafuatiwa na kwenda msalani mara kwa mara. Kuna watu akilala usiku anaweza kuwa asitoke hata mara moja usiku, au yule anani kidogo anakuja atatoka mara moja. Lakini ukishakuwa na ugonjwa wa kisukari haipungui mara tatu au mara nne usiku unaenda kukojoa. Ukiziona dalili hizo au ukimwona mtu anakulalamikia na dalili hizo, basi ujue huyu yumkini ni ugonjwa wa kisukari. Dalili nyingine ni kuwa na njaa. Una kiu, unakwenda msalani mara kwa mara na una njaa ambayo kadiri unavyokula unahisi kama hujashiba. Kula kote huko unaambatana na kukonda. Maanake kula kote ule unenepe, basi unaambatana na kukonda. Tumefahamiana? Kiu, kunywa maji, njaa, kuhisi njaa kali, lakini inaambatana na kukonda. Maanake mtu kila sana unatakiwa ujae sana, lakini kila sana unakonda sana. Basi ni dalili na ishara. Na hizi kadiri zinavyoendelea, kama hujapata matibabu sahihi, zinakupelekea kwenye athari, na hizo athari zake ndio balaa. Athari namba moja Kiharusi. Ndio maana sasa hivi kwenye jamii yetu kiharusi kimezidi. Athari namba 2, macho kupofuka. Unaanza kuwa huoni, huoni, kama hujapata matibabu mapema yanapofua macho kabisa. Athari ya tatu, una sukari unaongezewa na maradhi ya moyo. Sasa usile chumvi, usile sukari, sijui utakula nini. Sababu usile chumvi tayari una tatizo la moyo. Usile sukari una tatizo, hautakula nini? Kila kitu unaambiwa usile, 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 utasema basi tena tule kitu gani? Ndio maana mara nyingi wanasema bora nile tena potelea mbali nende zangu. Kwa sababu anaona kila kitu kaekewa miko. Chengine, athari nyingine, unapata tatizo la figo. Sasa hivi tumeshuhudia, mimi nafanya kazi Mnazi Mmoja zaidi ya miaka 20. Ulikuwa katika watu zaidi ya miezi 6 anaweza kukaa usimuona hata mgonjwa mmoja mwenye matatizo ya figo. Hata mmoja. Pengine mwaka mzima mnaweza mkapata mgonjwa mmoja wa figo na hiyo akapelekwa India, wala sio hapa. Sasa ukienda Global Hospital wagonjwa wa figo wamejaa, ukienda Mnazi Mmoja wagonjwa wa figo wamejaa, Arrahma wagonjwa wa figo wamejaa. Na matibabu yake aidha ubadilishwe figo wenyewe kwa kusaidiwa, ile si matibabu, kusaidiwa kwa wiki ukachujwe mara 3. Kuchujwa nini? Unachujwa sumu za mwili, na sumu ya mwili kwa mzima unaenda kukojoa, si ndio? Unatoa sumu, hazitoki. Sasa ina maana ukachujwe damu yako. Na ukienda private hospital kuchujwa ni 250,000. Haya, kwa wiki wewe 250,000 mara 3 utazitoa wapi? Mutafilisika wote, familia nzima, mgonjwa mwenyewe atafilisika. Mnamtaka mtu wenu awe hai, lakini kwa wiki mkachujie mara 3, mmekosa basi mara 2, 500,000 kwa wiki, utazitoa wapi? Ndio mara unakuta tena mgonjwa huyu tunamsamehe, baada ya mwezi mmoja huyo tunampeleka kumpigia tu, tunasema tushukuru alhamdulillah, kumbe tumesababisha pia tumpeleke, maana yake tulikuwa tusaidie endelee kuchujwa, tumpeleke na nje akabadilishwe figo. Athari nyingine ikishuka, tumekuta sasa hivi asilimia kubwa ya kina baba wanakosa nguvu za kiume, na kila mganga sasa hivi, kila rukia inatangazia nguvu za kiume. Manake kuna tatizo Zanzibar. Kabla ya hapo tulikuwa hatuwasikii, mimi nyuma nilikuwa siwasikii, na wazee wangu wenzangu mtaniambia, kila mtu anatangazia anauza nguvu za kiume. Sasa ukiona hali hiyo, ina maana kuna tatizo la pressure nyingi, kuna tatizo la sukari. Ukishuka chini zaidi unapata ganzi na unapata vidonda visivyokuwa havipoi, hatimaye unakatwa miguu. Mnaona ubaya wa ugonjwa wa sukari huo? Sasa hivi ukimkuta mgonjwa wa sukari hasa alokolea, yuko tayari augue ukimwi kuliko sukari, kwa hizi balaa alizonazo, kwa sababu mgonjwa wa ukimwi dawa zao zipo. Mgonjwa wa ukimwi hana miko, akishakufuata dawa na nini utaala humjui, takupita hata humjui. Lakini mgonjwa wa sukari ana miko, dawa zake ni ghali, na sio dawa zake za kutibu, dawa zake mpaka maisha yake yote yamalize. Kwa hivyo hiyo ndio sukari, hiyo ndio sukari, na naamini kuna wengine mnaijua, kuna wengine wana ugonjwa wa sukari, kuna wengine wanahudumia wagonjwa wa sukari. Tufanyeje sasa wakati hali iko hali kama hii na matatizo yamekuwa makubwa? Tunachotakiwa kukifanya kwanza kikubwa ni kupambana na hivi vichocheo ambavyo tumevitaja na yale instruction ambayo tumepewa kwenye dini. Tukizifata zile, basi tutapungukiwa kwa asilimia kubwa na matatizo. Tumeambiwa njia moja ni kutumia kufanya mazoezi, kuushughulisha mwili, ambao sasa hivi watu wengi hatupendi tena kushughulisha mwili. Zamani ulikuwa unashughulisha mwili kwa lazima, maana kulikuwa hakuna daladala, hakuna pikipiki, hakuna chochote, utatembea tu. Ukitaka kwenda zako Mikunguni unaenda kwa miguu. Sasa hivi Mikunguni hakuna mtu ataenda kwa miguu, atapanda daladala, atatafuta bodaboda. Kwa hivyo tumeacha kufanya mazoezi wenyewe kwa sababu ya utamaduni ulioingia wa mapikipiki, daladala na pikipiki. Kwa hivyo hatufanyi mazoezi ya hiari, wala mtu kuamua kutoka akafanya mazoezi hatufanyi. Kwa hivyo tunajikusanyia nini? Mafuta mengi katika mwili wetu.
Kwenye dini tumeambiwa tufunge. Tumeambiwa tufunge kwa wiki siku ngapi? Siku ngapi? Kwa wiki tumetakiwa tufunge siku mbili. Sijui katika si nani anafunga siku mbili kwa wiki. Kwa mwezi 2 mara 4 8. Umekosa basi upate masiku meupe 13, 14, 15. Jiulize katika sie nani anafunga siku mbili kwa wiki, nani anafunga siku 8 kwa mwezi, nani anayekosea kabisa akafunga siku 3 kwa wiki, kwa mwezi. Nafikiri hilo la litakijibu kila mmoja anajijua nafsi yake. Manake hatufanyi mazoezi, hatutembei, hatuli tena mboga mboga na matunda ile ambayo ya kidini ya kufunga hatufungi. Kwa hivyo tunajikusanyia zile vichocheo vingi vya maradhi yasiyoambukiza. Chengine, kuongezeka kwa matumizi ya pombe na sigara, na haya yako kwa vijana, lakini sisi tulikuwa hatuvuti tunavutishwa. Akipita navuta, basi ule moshi wake, harufu yake, na wewe ushapata dozi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hayo ni baadhi ya vichocheo, na kutumia mafuta kwa wingi. Haya sasa hivi kila mmoja wetu tulikuwa tunatumia nazi hapa siku za nyuma huko, sasa hivi zote minazi tushaikata, tunatumia mafuta ya okay. Kila mmoja okay asubuhi, okay mchana, okay jioni, okay usiku kwa chips. Kwa hivyo tumekaribisha, ndio maana sasa hivi maradhi yametoka kwa matajiri yamekuja kwetu sisi kwa maskini kwa wingi. Kwa hivyo cha kufanya ninachofikiria mie, tufanye haya yaliyo kwenye mikono yetu. Ukishindwa kutembea, fanya kukimbia. Umeshindwa kukimbia, fanya mazoezi, zunguka nyumba yako mara 10, 20, umeshafanya mazoezi. Jiushughulishe mwili utoke jasho kidogo, sawa, umeshafanya mazoezi.
Baada ya elimu hii pia, baadhi ya wananchi waliohudhuria hapa wanauliza masuala mbalimbali ili kupata ufafanuzi juu ya elimu waliopatiwa na changamoto walizonazo.
Tumayali, natokea kwa Mtipura. Swali langu liko hapa kwa sisi wanawake tuliozoea kujifungua, tunazaa watoto ambao wanakuwa wana sukari. Baada ya kuzaliwa tu tunaambiwa watoto wana sukari, inatokea na nini?
Asante tu katika maelezo yako wakati unatoa ulituambia kwamba katika familia ambayo kuna mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari, huenda baba, mama au babu huko, ikatokezea na mwingine pia akapata kisukari katika familia hiyo. Wakati huko mwanzo tulijinasib ama umetuambia kwamba magonjwa haya si ya kuambukiza. Anayapataje magonjwa haya ya kisukari mtu mwingine, wakati ilitokea tu kwenye historia, wakati magonjwa haya si ya kuambukiza? Asante.
Elimu hii imekuwa ikitolewa maeneo mbalimbali ya Zanzibar, wakilenga kupunguza kasi ya maradhi yasiyoambukiza katika visiwa vya Zanzibar.